Ni kikundi cha wahuni. Samia ni Mzanzibari lakini ni muhuni, sio Mzanzibari yule mtu mzuri, ni mtu mbaya. Kuna Wazanzibari wabaya na kuna Wazanzibari wazuri. Sasa usiseme wote wabaya, no. Wazanzibari nusu wazuri, nusu wabaya.
Kaka Tuaki, unajua maana ya kutupa jiwe, unajua maana ya kutupa jiwe kwenye giza lakini?
Basi tupa jiwe. Tupa jiwe.
Unajua maana ya kutupa jiwe kwenye giza wewe?
Tupa jiwe basi.
Ah, tulia sasa
Litakalompata gizani litampata.
Yeah, of course. Kumbe unaelewa eh? Ah, unaelewa alafu una nani? Unajizima data, si ndio?
Basi tupa jiwe, tupa.
Jamani. Baby nini? Baby Pretty, kaka Bakoe ongea, maana Baby Pretty amekupigia debe kweli hapa chini. Hebu tukuachie nafasi. Sisi wengine tutaendelea kutema nyembo, kutema nini nyongo. Ngoja tutulie tulie. Kaka Bakoe karibu uongee. Maana Chununu ndo anapiga mdomo tu hapa. Naona mpaka nimestopishwa. Kaka Bakoe karibu uongee. Kaka Bakoe amesisa au na yeye ni Mzanzibari? Nikajua na wewe umesusa babu yangu bwana, nikajua na wewe ni Mzanzibari. Kaka J, tuma request. Nikupandishe mimi ni moderator hapa.
Nasikika.
Ya, unasikika.
Habari zenu? Mambo vipi? Kwema lakini.
Kwema kabisa, karibu.
Okay. Najua.
ছয়জনে গেম করা যায় না।
Ngoja nimwambie kitu.
Bako, unaongea sauti ya chumbani sana, wengine hatukusikii.
Nasikika, nasikika hapa.
Ongeza sauti kidogo Bako. Usikiki, background yako ina kelele kuliko wewe.
Nasikika hapa bado sisikiki.
Yaani background yako ina kelele kuliko wewe.
আমি সামনে দিয়েছি গাইবার লাগে, আমি যদি আমরা না গাইতে আমার কিছু করার নাই।
Hapa nasikika.
দেখি আন্দা না দিয়ে আন্দা দিতে করেছে
Nasikika.
Ukiendelea hapo itakuwa iko sawa.
Lakini nasikia kuna Wahindi wanaongea.
দুই দিক দিয়ে একদিক দিয়ে আলাদা যাবে, দুই দিক দিয়ে আলাদা সমস্যা
Eh? Nanisikia?
ছিলেন।
Nakusikia, endelea.
না
Na okay.
কি আমরা উড়ে রাখলে তিনটা কি
Iko hivi. Unajua muungano
দেখছি, আমরা একটাতে উড়ে আপনি একটা উড়েছি
Mwalimu Nyerere kitambo hilo anaongea muungano wa Zanzibar na Tanzania. Nyerere huu muungano kwake yeye alijua huu muungano una faida, lakini hakufikiria twice, mara mbili. Kwa sababu gani? Leo hii kuna Mzanzibari Mtanganyika na kuna Mtanganyika sio Mzanzibari. Si mmenipata hapo? Kuna Mtanganyika sio Mzanzibari na kuna Mzanzibari sio, kuna Mzanzibari lakini ni Mtanganyika.
আগে মারবেন তারপরে মারবেন। কানালো কি
Unaona vitu vile viko tofauti. Yaani wao wanaweza kuwa Wazanzibari na vile vile wanaweza kuwa Watanganyika.
সামনে দিতে আমার চালাই পাশে দিতে খাইবার লাগে, এইটা আমার দিতে খাইবার লাগে।
Wewe Mtanganyika utabaki kuwa Mtanganyika, lakini sio Mzanzibari.
পড়ছে
Kwa maana hiyo vitu vya Zanzibar wewe havikuhusu,
পাশে গেলে চালাই
lakini wao vitu vya Tanganyika vinawahusu. Ndio maana leo hii toa kitambo hiyo wanamiliki ardhi Tanganyika, kila kitu wanachotaka wao wanaweza kumiliki, nyumba, ardhi na kila kitu, lakini Mtanganyika hawezi kumiliki vitu hivyo kule Zanzibar. Mbona vitu hivyo? Ndio maana anasemaje, huu muungano ambao unaingia Nyerere si aliuchukuliaje? Si, yani yeye mwenyewe aliuchukulia vipi? Sijui yani. Yani sijajua kitu gani ambacho kimemshawishi yani katika muungano huo, yani sisi tuwe wa Tanzania na wao, yani sisi wao wa Tanzania, wale wa Zanzibari wao wa Tanganyika na wao wa Zanzibari, na sisi tuwe wa Tanganyika peke yake, tusiwe wa Zanzibari. Yani kitu hicho huwa najiuliza sana, maswali mengi yani itabidi tujiulize mimi na wewe. Huu muungano wa aina gani? Huu muungano ni wa mchongo, muungano haufai huu.
কোকি কোকি
Yaani kuna muungano wa kiini macho.
ছক্কা উঠছে।
Na leo hii kuna Mzanzibari anaweza kumwambia si Tanzania, si wao, si tunawalisha, si nini. Huyo ni mjinga, huyo ni mpumbavu, haelewi.
দে।
Kwa sababu sometimes wakati mwingine mtu anakuja hapa na comment ili kukutoa wewe kwenye reli.
আমি ঘুরিয়ে দিলাম।
Usiongee vitu vya maana, pia kitu fulani hivi, na wewe pengine ukashawishika ukaenda mule mule kwenye comment yake, unakuwa unatoka nje ya mstari. Kwa hiyo tu focus na kitu kimoja. Yaani huu muungano ni wa mchongo, muungano haufai. Mimi ni Mzanzibari, mimi ni Mtanganyika.
আমি ঘুরিয়ে আমি
Mimi ni Mtanganyika nisiwe Mzanzibari, lakini Mzanzibari ana uwezo kuwa na Zanzibar na ana uwezo kumiliki ardhi Tanganyika. Muungano wa mchongo hauna maana.
যে এবার
Yaani Mzanzibari, ndio maana nakwambiaje, hao Wazanzibari kule Zanzibari kuna pande mbili, kuna Wazanzibari na kuna Wapemba. Kuna watu ambao wanatoka Zanzibar na kuna watu ambao wanatoka Pemba. Hao watu wawili tofauti, unajua. Hao watu wa Zanzibari wanawachukia Wapemba na Wapemba hawawataki Wazanzibari.
কি
Ipo hiyo issue, uliza utaambiwa hiyo kitu.
এত সহজ হয়ে যাবে।
Hao watu wa Zanzibari wameuliwa sana.
করে আসলাম আবার এই দেন 1 2 3
Yaani kuna mtu anaweza akakwambia, oh, si nini, si nyinyi tunawaleteani vitu, sisi Wazanzibari tunawalisha. Yaani haelewi. Hao watu waliuliwa. Walikuwa wanataka nchi yao. Leo hii kwa nini hao watu ambao wanakuja kukomentisha hapo chini, wewe si tunataka nchi yetu si nini, kana kwamba kwa sasa hivi kuna maslahi kwa wao. Yaani wao wana maslahi yao kwa sasa hivi, lakini hawafikirii huko nyuma.
ঘুরে
Waliuliwa sana,
আমি এনে গুলি করলে
walipigwa sana,
চেষ্টা করতেছে।
আপনার আপনি খালি
walitekwa, walifirwa, walifanya kila namna.
টাকা রাখছেন
Hao watu ambao walifanyiwa hivyo, walifanyiwa na kina nani?
এটা তো করেছি সাইড দেন
Tuulize kama ni kweli vitu hivyo, comment hizo wana nini hizo clip hizo wanaongeongea vitu kama hivyo, tuwaulize hao watu ambao walikuwa wamewafila, hao watu ambao walikuwa wamewabaka, hao watu ambao walikuwa wamewapoteza, hao watu walikuwa akina nani? Tuwaulize maswali, lakini maswali yako majibu yapo. Adui wa nchi hii ni CCM. Yaani hapa tukiongelea Uzanzibari na tukiongelea na Utanganyika tutatoka nje ya mstari. Kwa sababu yani tukiongea vitu hivyo tunaanza kujigawa sisi wenyewe kwa wenyewe bila kujua adui ni nani.
মারেন মারেন।
Adui ni CCM, na wenyewe Wazanzibari Wapemba wanajua adui wa taifa hili ni CCM, kwa sababu CCM ndio wameua Wazanzibari mwaka 95, mwaka 2005, 2010 wameuliwa, watu wengi wameuliwa. Adui ni CCM. Huyu mtu pengine Mzanzibari au ni Mpemba anakuja pengine na dada zake haelewi, au pengine anashupaza shingo tu ili kwa kana kwamba pengine kwa sasa hivi wana maslahi, kwa sababu yeye mtu ambaye yuko pale ana maslahi na nchi yake. Lakini okay, akitoka huyo mtu madarakani leo hii, akitoka huyo Msamuya, kitu gani, what is next? Kitu gani ambacho kitaendelea?
গেছে
একটা পাইবেন।
Hao wataungana tu sisi,
কি
hao wataungana. Lakini leo hii mtu wa Zanzibar, mtu akiongea vitu kama yani, unajua kuna mtu anaweza kaongea porojo tukamsikiliza, ni Mzanzibari au bwana ni wa Tanganyika, huyo hajitambui,
এটা বয়স আছে এটা
huyo hajitambui, haelewi adui yake ni nani. Kwa sababu hapo 95 mwaka 2000, 2005 wale watu waliitaka nchi
আমি ওটা করতে ভালো।
na Zanzibar toka 95, toka mwaka 2000, 2000, 2005, 2010 wale walishinda, opposition walishinda kwa 200%, lakini wamenyang'anywa, wameuliwa sana. Mwalimu Seif alishinda vipindi vyote.
এটা দিন কোনটা কানা খাইলাইছেন মানে
Leo hii mtu anakuja akwambia, oh, sisi tunataka Zanzibar yetu, si ni nini, si namna gani, si wenyewe Watanganyika nini.
টানা দিলে
Huyu mtu haelewi.
আমার সামনে দিয়ে
Haelewi hivi haya mambo. Adui ni CCM. Huyu CCM, yani ili genge la CCM ndilo lilofanya huu muungano uwepo hadi hivi leo.
কি
Ni CCM.
নিতে ঘুরে গেছে কাম জানা মিয়া।
Yani hawa CCM huu muungano hawautaki uvunjike.
তিন ছয় দেখছেন নি পক্ষী কথা বলে।
CCM hawa matondogoso hawataki.
নাই নাকি বেড়া
Wazanzibari wenyewe wanakuwa wanajua kindakindaki.
নাই তো খাইতে না আসলে খাইতে ভাত দুটি আর নয় দুই
Wapemba wanakuwa wanajua kindakindaki. Adui ni CCM, hakuna mtu mwingine. Wewe ukiniambia si Mzanzibari, si ndo namna gani, si namna gani, si unamchukia mimi kwa sababu ni Mtanganyika, si nakuchukia wewe kwa sababu ni Mzanzibari. Huyu mtu mimi siwezi kumchukia Mzanzibari. Mimi siwezi kumchukia Mzanzibari kwa sababu najua Mzanzibari vitu ambavyo amepitia. Mzanzibari alikuwa yani yeye ndo alikuwa ametangulia kudai haki kuliko sisi hapo zamani, kwa sababu wao walimeanza kudai nchi yao long time. Sisi ndio pengine tumejitambua kwa juzi juzi, tunajua hiki na hiki na hiki na hiki, lakini wale walianza kuipigania nchi yao kitambo, walikuwa wanahitaji na hawajapewa.
মানে আগে বিপদ হবে।
Hawajapewa kwa sababu gani? Ni CCM hii. CCM ndio inaweka vitu vyote hivi. Na huu muungano ni wa, naweza kusema ni muungano ni wa mchongo, hauna faida kwa Tanzania, hauna faida
মোটামুটি
kwa Zanzibar.
পক্ষী
Kwa sababu leo hii wao wenyewe ndio wanajisema pengine sasa hivi ndio wana faida, kwa sababu mtu ambaye alikuwepo pale juu, yani rais haramu ambaye yuko pale juu, kwa sababu ametokea kule, ndio mashambulizi yote anapeleka kule kwa sababu ametokea kule. Lakini akija rais mwingine atabadili ile game. Yani rais mwingine akija pengine awe wa CCM atabadili hii game.
পক্ষী ঠিক আছে,
Kwa hiyo ndugu zangu, tushikamaneni, tuwe kitu kimoja, tuache Uzanzibari, tuache Utanganyika, tuwe kitu kimoja, kwa sababu adui yani yule adui ambaye tunataka kumpiga ni mmoja, ni CCM.
এই দুইটা লয়ে যায়, এই দুইটা লয়ে যায়, যাই দুইটা লয়ে যায়।
Hakuna adui mtu mwingine. Kwa sababu leo hii Mzanzibari kuna vitu vingi yani anakosa. Leo hii kuna vitu vingi sana ni Mtanganyika anakosa.
না দেখছি দুইটা আমি দেখবো না বলি
Kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya mtu gani?
চাল দেওয়া লাগবে।
Ni hao wa CCM, genge la wauni.
আটকা রাখছি কি লেগে আর কাঁচা না কাঁচা উঠছে জি এখন একটা এটা একটা
Genge la wauni hili. Kwa hiyo ndugu zangu, tushikamaneni, Mzanzibari, Mtanganyika, tusipopoane mawe.
হ্যাঁ, তো বিপদে পড়ে এটা তো।
Kwa sababu sisi tukipopoana mawe Mzanzibari na Mtanganyika, huyu mtu ambaye tunaweza kumuita CCM ndo anafurahi.
কি ওটা
Mnaingiza ile ule, mnaingiza ule, yani utaifa, yani mnatofautisha utaifa. Mimi ni Mzanzibari, huyu ni Mzanzibara, huyu si Mtanganyika. Hawa wanafurahi kwa sababu mimi na wewe tukikaa pamoja ni Mzanzibari, tusipoongea hawa wanafurahi. Hawa wanafurahi. Kwa hiyo tujitoe huko.
Kweli na wanapiga silaha ya pili, wanapiga CCM katika udini, Uzanzibari na Utanganyika na Uislamu na Ukristo.
Tujitoeni huko kwa sababu gani hawa watu tukiingia huko?
Wanataka kutugawa katika vitu viwili hivyo. Tusiwe tayari kugawanyika, lazima tuwe pamoja. Hatuwezi kulitoa jambazi lenye nguvu kwenye madaraka kama hatujaungana. Lazima tuungane. Tukishakuwa pamoja tu CCM tutaing'oa. Hilo ndo langu, tuendelea.
Mimi ndiko huko ndo hivyo, kwa sababu kwa sasa hivi mimi ni Mtanganyika, lakini siwezi nikambagua Mzanzibari kwa sababu najua fight ya Mzanzibari iko vipi. Na Wazanzibari wanakuwa wanajua Watanganyika jinsi walivyo. Sisi tumeshikwa na adui mmoja tu, ni CCM. Wenyewe wanajua. Lakini kuna watu ambao pengine wana maslahi binafsi ya kwa wao, wanakuja, yani wanakuja kwa design ya mgongo fulani hivi ya kukutoa kwenye reli ili tuonekane si huku kuna Mzanzibari, huyu kuna Mtanganyika. Tusitoke huko. Yaani tutokeni kabisa huko. Kwa sababu hawa watu wanataka kukutoa kwenye reli. Ukisikiliza huku comment hapa chini, ukizifuatisha basi unatoka kwenye reli. Kwa sababu akisikiliza ni Mtanganyika, ni Mzanzibari, akisikiliza unaongea vitu kama hivi, naye anasema kumbe iko hivi, kumbe iko hivi. Tusitokeni kwenye reli. Tusitokeni kwenye adui ni CCM. Adui ni CCM. Hata pengine hao watu ambao wanakuja kucomment hapa chini wametumwa.
Yani andika hii comment, andika hivi, andika hivi. Mtu atakuwa na panic, anaongea vitu ambavyo haviko katika nani mwelekeo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, Wakatanganyika na Wazanzibari, tuunganeni. Tuunganeni, tumtoe huyu amini adui. Huyu CCM. CCM ndio adui wa taifa hili, hamna mtu mwingine, kwa sababu CCM ndio anafanya kila kitu. Hospitali hamna madawa, mashuleni hamna madawati, watoto hawapati vitabu vya kusoma, kila sehemu ukienda ni shida nchi hii. Kila ukienda hospitali upati dawa, yani ni shida kote. Wanaongeza sifuri sifuri tu, hao ni wezi. CCM ni majambazi, CCM ni majanjawili. Mimi kila siku nasema CCM ni majanjawili kwa sababu yamekaa pale kuongeza sifuri sifuri. Leo hii wanakuja kukwambia shule za kata ni bora. Yaani mtu anakuambia shule za kata ni bora, kwa nini watoto zao wasisomi hizo shule? Kama unaona ni bora, kwa nini watoto zao wanaenda kusomesha nje ya nchi, Ulaya, Amerika, wapi? Kwa nini usisomeshe hizi elimu za kata kama unaona hii shule ni nzuri? Elimu ni mbovu, ndio maana hawa watoto zao hawasomi. Ndugu zangu, hawa ni vibaka, kila siku wanatuibia daily, wanatuibia natural resources zetu, kila siku wanaziuza, bandari wanabinafsisha, madini kila siku. Ni huyu CCM. Yaani tukiitoa hii serikali madarakani, tukiweka pengine katiba mpya, hivi vitu vitaenda level, kila Mtanzania atafaidika na rasilimali zilizokuwa Tanzania kwenye nchi yake. Watu watapata madawa, wataenda hospitali, watapata huduma nzuri, shuleni watoto watasoma vizuri, kila sekta itakuwa bomba. Leo hii Watanzania kwa kila mmoja ana uwezo wa kukaa nyumbani kwa kila mwezi akapata milioni 2 au bilioni 1.5. Anaweza akapata hiyo hela bila kufanya kazi. Uwezo huo tunao kwa sababu tuna natural resources za kutosha.
ঠিক আছে, জায়গা
Lakini hawa majambazi wako hapa, yani kana kwamba wao wamehozi vitu vyote. Leo hii angalia yada zao wanazofanya huko mtaani. Yule mtu anatembea kwenye mikoa, angalia vitu anavyofanya. Ile propaganda ambayo hata mtu darasa la 7 ukimchukua ukimweka pale akisikiliza anajua hizi ni propaganda. Si anatatua migogoro aina gani, haieleweki. Migogoro toka enzi na enzi haiishi. Waziri tunataka kutatua migogoro, si huyu mkurugenzi si kafanya kitu gani hivi, na haiwezi.
Pascal, Pascal.
Yaani CCM focus zao ni mbovu, hawawezi kututoa. Yani CCM hawawezi kulitoa taifa hapa lilipo. CCM ubongo wao umestaki. Kama unatoka Kigoma unapanda reli unafika Kigoma, pale Kigoma ndio mwisho. Ndio bongo wa CCM, hawana vision.
শেষ না ঘুরে গেল।
Yaani hawana uwezo. Tanzania ina vijana wenye uwezo wengi tu wa kuongoza hii nchi. Wamebaki hawa wazee na vitambi wanajamba jamba tu pale bungeni, hawana lolote, hawana ikosei serikali. Yaani CCM wako pale bungeni kudefend chama chao. Hakuna mbunge ambaye yuko pale bungeni ambaye anaweza akasemea wananchi, hakuna. Yaani wako pale kudefend chama chao. Angalia yule Baba Levo vitu anavyoongea, angalia yule Babu Tale. Kuna wabunge wengi, angalia vitu wanavyoongea. Hawawezi kulitoa taarifa hapa lilipo. Wamechoka, ubongo wao umestaki, hawana vision. Kwa sababu wao wameingia kimtutu, wao wameingia na bunduki, wameua ile mwezi 29, watu wengi wamekufa. Watu wameingia, wameenda na SMG, wameenda na AK47 kama wanaenda kuua tembo kwa sababu ya madaraka. Watu wengi wamepoteza maisha, watu wengi wamepoteza damu, watu wengi wamepoteza wapendo wao. Hadi leo hii watu hawaonekani wako wapi. Tujiulize, hawa watu ambao waliokufa wameenda wapi? Tukiwauliza wanaweza katupa majibu, hawawezi. Kwao hao ni wauaji, hawana legitimacy. Hawa watu hawana yani hawana uhalali wa kuongoza taifa la Tanzania. Wameingia kimtutu, wameingia kibunduki, wameongea na bunduki. Kwa hiyo tujadili hayo mambo. Hawa watu CCM tutawatoa vipi? Na mipango tushaijadili, plani tunazo. Kwa hiyo tusitoke kwenye reli, tuzungumzie Uzanzibari, tuzungumzie Utanganyika. Hawa Watanganyika, hawa Wazanzibari, tutatoka kwenye reli. Na hawa watu wanafurahi tukiongelea pengine mambo ya masuala ya dini.
Tukiongelea masuala ya dini ndo tunatoka kwenye reli. Tukiongelea hao Wazanzibari wanafanya kitu gani, tunatoka kwenye reli. Tukiongelea Watanzania hao Watanganyika, tunatoka kwenye reli. Kwa hiyo adui yetu ni mmoja, tusimame kwa pamoja, tutashinda. Tukisimama kwa pamoja tutashinda. Kusiwe na Mzanzibari wala kusiwe na Mtanganyika, tusimame taifa moja kama Tanzania, tutashinda hii vita, tutashinda. Kwa sababu tukibaguana ndo tutaweka udhaifu fulani, tunaweka mwanya.
Backhoe, naweza nikakuelekeza kitu hapo hivyo. Hauwezi ukaitoa CCM wakati una serikali mbili. Ili uitoe CCM lazima tuwe na Tanganyika ipewe utaifa wake. Na ukitaka kujifunza, wanaokataza tarehe 9 Disemba isiitwe siku ya uhuru wa Tanganyika ni CCM. Kwa hiyo huo ndio udhaifu wa CCM. Kwa mfano mimi sasa hivi nimeanza harakati na juhudi kubwa za kutafuta namna watu wengi mtaani kwetu watakuwa na bendera ya Tanganyika. Hatutengani kwa sababu ya Utanganyika na Uzanzibari. Sisi kama mtu yoyote anayekaa nje ya nchi ama amewahi kusafiri nje ya nchi, Wazanzibari wakitoka nje ya nchi hawaitwa, wana sense of nationalism, wana utaifa wao. Sisi Watanganyika hatuna utaifa, na ndiyo maana unaona CCM inabaki madarakani kwa sababu inaweza ikawa bribe Wazanzibari. Na moja ya upungufu wa muungano wetu tunasema ni asymmetrical. Sasa hili ni neno la kitaalamu, ni muungano usio na usawa. Upande mmoja wa muungano ni mkubwa sana, upande mwingine ni mdogo sana. Population ya Tanzania ni watu karibu milioni 72. Watu milioni 1 peke yake wanatokea Zanzibar. Sawa, ambao ni kama milioni 1 wanaelekea milioni 2. Hao watu milioni 2 wamepewa mamlaka makubwa ama wamepewa nafasi kubwa ya kisiasa na kiuchumi. Ya kwanza ni kwamba tuna hii sheria inaitwa, wanasema kwamba makamu rais akitokea Zanzibar, makamu anatokea Tanganyika, ama rais akitokea Tanganyika, makamu lazima atokee Zanzibar. Katika historia ya Tanzania hatukuwahi kuwa hivyo. Hiyo ilikuja baada ya mtu mmoja Aboud Jumbe, wote mnamfahamu. Aboud Jumbe kwa siri kabisa alikuwa anaandaa katiba ya serikali tatu, alikuwa anaandaa katiba itakayoipa Zanzibar mamlaka kamili. Kwa hiyo ukiangalia hapa Zanzibari wameona kwamba Wazanzibar wenyewe, hiyo ilikuwa ni kama miaka ya 70 hivi nadhani, Wazanzibari wenyewe waliona kuna haja ya kuangalia upya muundo wa muungano wetu, muundo wa serikali zetu. Sawa, sisi ambao sasa hivi tunahamasisha rasimu ya Warioba iendelee na tupate shirikisho, tunaamini kabisa kama tungekuwa na serikali tatu, mauaji ya tarehe 29 yasingekuwepo. Na moja ya wanasema pretext ama sababu za msingi zilizosababisha huyo mtu ambaye alipanga na kutekeleza, alitekeleza kwa hoja kwamba Wazanzibari wanaonewa, na kwa sababu ana mamlaka, tumempa mamlaka ya kisheria. So ujue legality na legitimacy ni tofauti. Waliopanga na kutekeleza ni Wazanzibari, na tuna uhakika wa ushahidi kwamba waliovuka mipaka ni askari wa KMKM. Na kitu ambacho ni very interested, hakuna msiba uliosafirishwa kuvuka maji. So sisi tunachosisitiza hapa, hauwezi ukaiondoa CCM wakati una serikali mbili. CCM tutaitoa madarakani kwa rasimu ya kwa serikali tatu. Kwanza, Watanganyika lazima tuwe na utaifa wetu. Economic integration, mwingiliano wa kiuchumi kati ya Watanganyika na Wazanzibari lazima uangaliwe upya, na sio aibu sisi Watanganyika kusema sisi ni Watanganyika, sio aibu na sio laana. Tuna na hili jambo na kwamba Wazanzibari tayari wao wameshafanya juhudi nyingi, na kama mfahamu ni kwamba kabla ya 2005 kulikuwaga na bendera moja tu, bendera ya Tanzania. 2005 Wazanzibari kwa utashi wao wenyewe wakajitengenezea bendera na wakipeperusha. Kwa hiyo hapa lazima tuangalie Sisi kama Watanganyika tunaitaka nchi yetu, hatuwezi.
Kaba, Kaba, Makaba, walitaka kuniongezea kitu lakini bado nilikuwa sijafika definition.
Naam. Nilipanda nikuelekeze sisi kitu kingine Wazanzibari ni
Nizani utaongea yes, kwa sababu hapa tuko kwenye line, pengine mimi ningemaliza kwa sababu una speech ndefu sana na wewe pengine ungechangia. Mimi nilikuwa sijafika definition. Pengine ningemaliza ungetoa speech yako hiyo, pengine ungepata muda dakika 2 dakika 3, ndio ingekuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu mimi nilikuwa sijafika mwisho. Hivi vitu tunaongea kwa sababu wao watu jinsi walivyokuwa wanaandika hapa comment hapa chini, yani nilikuwa tunasisitiza kwa nini wanaandika hizi comment, kwa sababu watu wengine sometimes wanakuwa wanatumwa kaongea kitu hichi, au pengine hii message iko hivi, andika hivi. Kwa hiyo ndio vitu kama hivi yani. Kwa hiyo mimi nilikuwa sijafika definition.